Anasema Ali bin Abi Talib katika kitabu cha At-Tirmidhi, Sunan At-Tirmidhi, hadithi nambari 3026, katika hadithi ambayo wanaiona ni hasan sahih, au katika Sahihi Tirmidhi ya Albani hadithi nambari 3026, asema sanaa lana Abdurrahmani bin Auf taama. Imam Ali asema alitutengenezea chakula Abdurrahman bin Auf, fadaana, akatuita, wasakana min alkhamri, akatukaribisha kunywa ulevi. Fa akhadhat alkhamru minna, ulevi ukatuchukua. Fahadharat salatu, lakini sala ikakaribia vile vile wakati wake. Faqaddamuni, wakanitanguliza mimi nisalishe. Imam Ali anasema walinitanguliza mimi nisalishe. Faqara'tu, nikasoma qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Yani athari ya ulevi ilipompanda Imam Ali akaisoma surati ya ayyuhal kafiruna kinyume nyume kwa kusema qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu, wa nahnu na'budu ma ta'budun, na sisi tunaabudu mnachokiabudu. Fa anzala Allahu ya ayyuhalladhina amanu, hapo Mwenyezi Mungu akateremsha sura nyingine sasa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata, msikaribie sala, wa antum sukara, hali ya kuwa mmelewa, hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mujue nini mnachokisema. Kwa hivyo wanachotaka kutuambia maulama wa Ahlusunna wal Jamaa kwamba Imam Ali alilewa na alisalisha watu wakawa wamelewa. Kwa hivyo aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, msikaribie swala hali ya kuwa mmelewa mpaka mjue mnachokisema, literemsha kwa shani ya nani? Imamu Ali alayhi salam. Kwa mtu ambaye tangu udogo wake anaanza kupewa habari hizi, kwa hivyo lazima awe na dharau juu ya Imamu Ali, na hata akiambiwa kwamba ukhalifa naona unamstahikia yeye, atakuwa ni tabu, kwa sababu tayari ameshapewa matango pori kama haya tangu akiwa mdogo. Na tunaendelea.